Taarifa inayohusu kutoweka kwa watu wa familia, ambapo familia mbili katika maeneo ya Embakasi na Dandora jijini Nairobi zinawatafuta wapendwa wao waliotoweka kwa njia tata, juhudi za kuwatafuta zikiambulia patupu. Familia ya Joseph Kepha aliyepotea kutoka mtaa wa Embakasi na ile ya Isaac Ouma kutoka mtaa wa Dandora zikikosa uteguzi wa walipo jamaa zao. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Mtaa wa Jua Kali Embakasi, kaunti ya Nairobi. Mkahawa huu unaomilikiwa na Joseph Kepha na mkewe umesalia kufungwa kwa muda wa wiki 3 sasa. Matukio ya tarehe 19 mwezi Julai ndiyo yalisababisha kusimamishwa kwa biashara hii baada ya Kepha kutoweka ghafla. Mkewe Maureen Nyamusi aliye na ujauzito wa miezi 6 anasema mumewe aliondoka nyumbani mwendo wa saa 1 asubuhi akielekea kufungua duka lao na tangu wakati huo hajarejea.
Kuna mtu mwenye alikuja akaniambia, kwani hakuna mtu kwa duka, si ukuje uende uniuzie. Sasa mimi nikatoka nikashangaa alienda wapi. Sasa kuenda sikumpata, nikapata duka ilikuwa wazi, nikangoja the whole day sikumuona. Ikafika saa 11 jioni akanipigia akaniambia nakuja saa hii nikuelezee mahali penye nilienda. Sasa akazima simu.
Nyamusi anatueleza kuwa mumewe aliyepoteza ajira mwaka jana kutokana na janga la korona hakuonyesha dalili zozote za kutatizika na kwamba kutoweka kwake kunaendelea kuwapa wasiwasi huku akisubiri uchunguzi wa polisi.
Tumeenda hapo Kenyatta mochari, tumeenda mahospitali na jera hapo karibu Ruaraka hapo mahali penye alisemekana alionekana mara ya mwisho.
It's a hard time for us because they just got married the other year, December. So we are appealing for anyone who have seen to let us know.
Ni hali ambayo pia inakumba familia ya Isaac Ouma, mwanafunzi katika shule ya upili tangu mwaka 2019. Babake Ouma, Joseph Odira, anasema mwanawe aliye na matatizo ya kiakili alitoweka baada ya kuondoka nyumbani kuelekea katika boma lingine la babake ila hakufika.
Pia nimemtafuta kwa friends, marafiki zake ambao alikuwa anasoma nao, manake alikuwa anasoma Ushirika Secondary School, na pia relatives. Haku bear fruits bado.
Kwingineko, familia ya afisa wa GSU Joseph Otieno aliyetoweka tarehe 9 mwezi Julai imeendelea na juhudi za kumtafuta hii leo wakizuru hifadhi ya maiti ya City, lakini bila ya mafanikio. Familia ikiomba serikali kuwasaidia kumpata mpendwa wao.
Tumesasubiri na sisikii vizuri kwa sababu mtu anapotea na anapatikana. Hey. Na sitasema mingi, hilo nimesasema. Kile ninaomba serikali wanirudishie mtoto yangu.
Familia hiyo sasa ikipanga kuzuru hospitali na hifadhi za maiti katika kaunti za Kajiado na Machakos kuona iwapo watampata mpendwa wao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.